Umelala usiku, umestukia tu usingizini, mvua ndio iliniamsha, inanyesha, naona hata ukichungulia hapo kitanda kimerowana chele. Nikasema imekuwaje? Kuja kuona hivi.
Karibu mpenzi mtazamaji wa ITV katika kipindi hiki cha ripoti maalum, ambapo leo tupo hapa katika dampo la Kitaji lililopo kata ya Kitaji, manispaa Musoma, tukiangazia athari za kiafya na kimazingira wanazozipata wananchi wanaozungukwa na dampo hili ambalo lipo katikati ya mji wa Musoma.
Ninazama kila mwaka, lakini sipati msaada wowote. Lakini mimi niko hapa hapa naogelea mwenye maji humu humu, niende wapi?
Nafanyaje? Mimi kwa mfano akiingia kwangu hapa na huwa naama.
Kuyajua yote haya, ungana nami mtayarishaji wako na mtangazaji wako Jacqueline Masinde katika kipindi hiki cha ripoti maalum ambacho kinakuletea kwa kina kabisa athari za kiafya, kimazingira na tamchungu wanazokutana nazo wananchi wanaozunguka eneo hili la dampo.
Tunataabika na maji.
Bi Mwanaisha Misiro ni kikongwe wa miaka 67 ambaye anaishi na wajukuu zake katika nyumba hii ambayo imeathirika na uwepo wa dampo hili.
Alikuwa anaumwa tumbo, wakaenda kukuta vya tumboni vimeoza.
Ripoti maalum imemfikia hapa na kuangazia maisha yake.
Ikinyesha maji yakijaa, unakuta tuko humu humu, hatujatoka, tunalala humu humu na wajukuu wangu. Unaona, tunatoka humu kama tunaenda pale kwenye karo kama ukicha, Mungu akisaidia ukicha, tunaenda pale tunakaa, hatuna mahali pa kwenda.
Bi Mwanaisha ambaye amekuwa akiishi katika eneo hili kwa zaidi ya miaka 60 sasa anazijua tamchungu za eneo hili. Kwake kipindi cha masika ni kama mwiba na binadamu. Maumivu, hofu na mashaka hayasimuliki asilani kila anapoliona anga likitandwa na wingu.
Nimeomba serikali kama ina nini, serikali itusaidie, kama ni kanyumba wanijengee, wapate kiwanja hapa hapa wanijengee, mahali watakayopata nitakaa na watoto wangu, bora uzima. Lakini maji tunalaga humu humu, mwenye maji humu hatujawahi kutoka.
Na hapa anasimulia namna anavyoiona mvua kama adui wa maisha yake.
Mimi nimeishi hapa sasa nina miaka 10 na kitu. Wakati kijana wangu anakufa, maji yalikuwa hayaingii hivi. Nilikuwa naishi maji yanakuja kama yanakuja nakalia kumu ndani hamna. Mpaka saa hizi maji yamezidi kujaa, sina mtu wa kunisaidia. Nikija niseme maji yamejaa, niende kwa wahusika wanayohusika wanisaidie, sioni lolote. Haya matatizo wanayopata ni makubwa. Athari ya watoto wangu, watu wengine wanaambiaga nyumba hii itaanguka, lakini nyumba iliyojengwa matofali, ilijengwa matofali ya zamani, buroku ya zamani, ingekuwa imeshaanguka. Nitaenda wapi? Naomba serikali nisaidie, kama nanisikia kilio changu nisaidie. Mimi niliwahi naumia kwa kuwaza mtoto wangu, watu wangu waliokwenda juu ya maji haya na chakula na nyumba hii. Ndio chango langu la moto, nateseka na watoto wangu.
Bi Mwanaisha anasema lisingekuwepo dampo na bwawa hili, basi maisha yake yangekuwa mstarehe kabisa wakati wa masika.
Kuanzia mwaka juzi maji yamezidi mno. Nikawa wanaambia nihame, nihame, niende wapi, nihamie wapi? Mahali nitakapoenda sina ndugu wa kwenda kwetu, nitakwenda nikae. Ni mimi mwenyewe na vijukuu vyangu, hata majirani wanaelewa. Kabidi nivumilie tu mpaka mvua ikaisha, mpaka kauka. Mwaka jana naye hivyo hivyo, mwaka huu naye sasa ndio kazidi kabisa. Tukaamka na huyu mama kwenda kwa mkuu wa wilaya, kaenda huko, kaenda kumuelezea, jamani, njoo mzibue kama mitaro zimeziba pale, njoo mzibue, maji yanatuasili. Lakini hatukuona tokeo lolote. Maji yanazidi kuniasili, kuniasili, hata yameniharibia vitu vyote ndani. Shida hata ya kula inakushinda, utaenda utafuta wapi chakula? Unakaa hapo kwenye karo hapo, Nje hapo unakaa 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 unakaa, usiku unaingia unaanza kuogelea pichi pichi pichi, na watoto wangu tunaingia tunalala. Tunashukuru Mungu. Mungu atusaidie, bado nipo. Lakini maji haya naomba serikali kama najua maji haya watusaidie, hata tuletee hata moramu hata tripu mbili, mtu apate kupata nafuu. Sisi naye ni binadamu kama wenyewe, lakini hamna. Unakuta tu unahangaika unahangaika. Na mimi nimezeeka sasa, macho yangu yameenda hayaoni vizuri. Unaona, mimi na binti wangu ameolewa huko Chagata huko kwa Wakuria huko. Kuja kwake huko anakuja kwa muda, mambo ya Wakuria mimi ndio nawajua. Sasa mimi serikali kama nataka inisaidie, ndio yangu yote hayo. Mimi niko na watoto wane, Mungu alichukua wote vijana.
Akabaki msichana. Hauna ndugu, dada, mjomba, shangazi?
Sina shangazi wala mjomba. Nina ndugu yangu, kakaangu yuko pale karibu na mahakama, aliparalyze, atembei.
Kwenye tumbo lenu mlizaliwa wangapi?
Tuzaliwa watu 8.
Wako wapi wote?
Mungu alichukua wote.
Ukabaki peke yako?
Kabaki wawili.
Na huyo aliye paralyze. Na sasa unaishi na wajukuu wangapi?
Watatu.
Kukosa usingizi, kulala na maji ndani bado si changamoto pekee inayomfanya ajutie kuishi eneo hili, bali harufu na magonjwa yasiyoisha nayo ni mwiba mwingine.
Homa naipata na vichomi, chomi vinanibana juu ya ubaridi. Na watoto wangu walipata homa hapa, homa kule, nikaenda nikaomba mtu akanipa, nikamnunulia vidonge wakanywa. Tunaona hata humu mama tunalindwa na kudura Mwenyezi Mungu, ndiye anatulinda, Mungu mwenyewe ndiye anatulinda. Hivyo hivyo tuengekuwa tumeathirika.
Si Bi Mwanaisha pekee anayefikiwa na kamera ya ripoti maalum, bali pia Bi Begum Ali ambaye kwa sasa amehama nyumba yake naye anafikiwa.
Hey, umeme humo.
Mama huyu maisha yake yamekuwa ya kutangatanga kwa nyumba za majirani, huku nyumba yake ikiendelea kutafunwa na maji ambayo yameweka kambi hapa.
Mkeka boma kabisa. Ya safari ilikuwa kali paka huko yote. Mi naitwa Begum Ali Abdalla, ni mwolewaji hapa Kitaji, mke wa marehemu JB kwa jina maarufu alikuwa anamfahamu kwa Juma Banatos. Alifariki, ameniachia hii nyumba hapa na watoto. Napata shida sana, mvua ikinyesha tu kidogo maji yanaingia ndani. Chanzo Kitaji. Mimi kwa imani ningeomba serikali wanaweza wakakimbiza maji, wazibe mtaro ile inayotoka Serengeti na hii mtaro inayotoka hapa Shabani inayoingiza maji, watanue hiyo nani mtaro ya hapo Welfare, na imani Kitaji itapata maji. Hama kukimbiza maji inawezekana. Huyu jirani yangu amejenga hapo, amemwaga hapo vifusi, sasa hivi amejenga nyumba tu kubwa hapo, maji hamna. Yaani kusema kweli nimetaabika sana mpaka sasa hivi ninaumwa, nimepata mguu yote imekufa ganzi kwa ajili ya maji. Nimekaa sana mpaka huyu jirani akanionea huruma, akaniambia utaumia na watoto, njoo hapa nikupe chumba kimoja ufanye ujihifadhi. Ndio niko hapa kwa jirani yangu. Humu ndani nikikwambia nimevunja kila kitu, makochi yote yameoza. Sasa naenda kuelekea kwenye vitanda pia na zinakaribia kuoza. Manguo zangu zote ukishika tu nguo inachanika kwa ajili ya maji, ubaridi. Unaona? Na sina pa kwenda. Huyu mwanaume aliacha tu hiyo hiyo nyumba peke yake.
Nitakimbia hapa, nitaachia nani watoto? Mimi namuomba mama yetu Rais Samia Suluhu hatuone watu wa Kitaji, sisi ni watu wake, sisi ni wapiga kura wake, atuangalie, tunataabika mno, tunataabika mno, atusaidie. Ana imani anaweza kukimbiza maji, nina imani kubwa tu anaweza kukimbiza maji.
Binyachilo Kuyenga ambaye pia ni kikongwe wa miaka 78 anasimulia namna ambavyo ameathirika na uwepo wa dampo na bwawa hili la Kitaji ambalo limekuwa likisababisha mafuriko kila msimu wa mvua unapofika.
Sina kazi. Na ni kwa nini?
Bi Kuyenga anasema msimu wa mvua unapofika nyumba yake hujaa maji na analala na maji ndani mpaka yanapokauka yenyewe, na hali hiyo imemsababishia maradhi ya vichomi.
Lakini sipati msaada wowote. Kije chakula mimi sipati. Ija hata kilo ya sukari sipati. Kwa kosa gani? Hapa nilipo mimi ni mjane, sina mme. Mwanaume alikufa tangu mwanaume afariki ana miaka 20 na. Lakini mimi niko hapa hapa naogelea mwenye maji humu humu, niende wapi?
Lakini swali ni je, kwa nini dampo na kwa nini bwawa katikati ya mji? Chanzo cha bwawa hili ni nini? Hawa ni wazee maarufu katika eneo hili la Kitaji, wanaijua historia ya dampo na bwawa hili ambalo sasa limegeuka mwiba kwa wananchi.
Hili bwawa wakati mimi tuseme nilikuwa na umri labda wa kuzidi huyu, sijaanza hata shule. Sasa tunabebwa begani, tunaangalia hapa ndio kwa uwanja wa Taifa huu. Ngoma zinapigwa hapo nini, Mheshimiwa Nyerere anawekewa manini haya mamilingoti, anakaa kwenye jukwaa la milingoti nini, tunaona ngoma nini na nini. Sasa ikaja mvua ya mwaka 61 ndio iliyojaza hapo. Ikapiga sana hapo, likaanza kuwa bwawa. Sasa ile bwawa lilikuwa linaenda linakauka, linarudi tena linaanza. Mvua ikinyesha tu linajaa, mvua ikinyesha tu linajaa. Sasa limeenda limekuwa hivyo. Unaona? Na matete yameota, kukauka alikauki, kwa ni kama mbuga tu hivi. Ila hapo karibu na msikiti wa huu msikiti hapa kwa mbele yake kidogo kulikuwaga na kama kakisima panaitwa lia Matondole. Sasa ukajaga upepo, lakini nilikuwa nimeshakuwa ni mtu mzima, nimesoma na kusoma. Ukaja upepo, ule upepo ukaja ukachukua, ikawa kama vile kimbunga hivi, kaibuka ikaibuka kaenda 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 kaenda, katikati ikawa kama vile kuna kitu kama nyoka hivi, kaenda likaenda kile nani kikatokomea kule, wakasema Nyamatondole kahama, Nyamatondole kahama. Unaona, basi ndio sasa bwawa likawepo hapo. Sasa wazee wanadai oh, ndio labda maana ikawa hivyo au nini, lakini historia ninavyoelewa mimi ni mvua ya Uhuru ndio iliyojaza hapo. Baada ya maji kujaa ndio hivyo, pakijaa mpaka huku tunajaa na samaki zimejaa humo. Wakatengeneza mitaro, mtaro mmoja upite utokezee hapa, unakwenda unapita kwenye msikiti wa Shabani, linakwenda mpaka ziwani. Badala ya haya maji kwenda ziwani, ya ziwani yakaja huku na samaki wakaijiama. Basi sasa hivi kuna samaki humo, ukiweka mtego unavua. Unaona?
Tunaona lilikuja bwawa. Sasa limegeuka tena kuwa dampo.
Limegeuka sasa kuwa dampo. Sasa lile dampo kwa mfano kama hapo nyumbani tuliomba matakataka ya mjini yote hayo yanamwagwa pale ili kusudi pa inuke labda, manake nyumba zote zilikuwa zimeshaenda chini. Sasa ile dampo likawekwa hapo, wakawa wanamwaga uchafu, wanamwaga uchafu wakati wanajenga hii Forodhani, tukawa tunachukua yale maudongo ya Forodhani, wanakuja wanamwaga pale, yanakwenda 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 mpaka uwanja unakwenda. Sasa imekuwa kila mtu anasema limwagwe hapo, pamwagwe hapo ili kusudi mji wake uonekane.
Kwa hiyo lengo la kumwaga taka katika hilo eneo ni kuziba
nani maji, kuziba hilo bwawa. Unaona?
Matokeo yake
ndio hivyo, lakini maji bado. Lakini haya maji yanayotoka si kwamba yanatokea kule. Sasa hivi maji yanatoka kwenye mitaro hii mitaro hii. Maanake mvua inanyesha mpaka maji yanafurumia. Yakishafurumia yanakuja kwenye miji yetu huku sasa. Mpaka ndani humo maji yanatoka, mnahama na kuhama. Haya, Matayo alipo ilikuwa ni mwaka gani? Ndio Matayo akanani akatokezea akasema lizungushiwe ukuta, ndio ukazungushiwa huu ukuta hivi ili watu wasimwage, lakini bado watu wanaendelea kumwaga.
Kuja kuanzishwa kwa siasa ya Mwalimu, alikuwa akihutubia sehemu hii hapo, pakiwa ni vumbi tupu hapo Kitaji hapo. Tumeenda hivyo hivyo na kuhudhuria mikutano Kitaji hapo, Sasa bwawa likuja kuwepo kwa bwawa ni katika mvua ya uhuru ilionyesha nyingi, nafikiri ilinyesha karibu Tanzania nzima. Ile mvua iliponyesha maji yalijaa hapo, sasa yakashindikana kutoka au kwenda popote pale, yakawa kwamba wafanye njia municipal, wakatoboa barabara ya Shabani wakaweka daraja, barabara ya Makongoro wakaweka daraja mpaka kule chini kule, lakini haikuwezekana. Maji baada ya kwenda hivi yakapiga rivers kuja Kitaji, yakaja kwa wingi sana. Sasa nyumba zote za hapo chini ilibidi wahame, na hivyo kuja yalikuja na samaki. Hizo nyumba za huku, nyumba zote hizo zilikuwa samaki ndani, wakuta samaki wanaogelea tu, hapakuwa tena na nyumba huko. Hapa bahati kwamba mzee alipojenga hapa maji yalikomea kwenye huo ukuta hapo, maji yalikomea hapo, basi ikawa ni maji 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 mpaka leo.
Kuhusiana na hili eneo, si ndio niliwapandishia Dembela? Na ndio mkono na gavana alilia akamwambia Nyerere utatawala miti. Nyerere akamwambia okay, sisi tunapiga vigelegele. Pita pita Nyerere kakata mirija hapa. Na mvua ikawa giza nchi. Na ndio kutokea mvua ya nini ya uhuru hapa. Sasa ndio kulikuwa mnawacha mitaro mmerundika hapa, maji tele, manyoka nayo amekwenda jenga hapa. Hapa ndipo ingekuwa bustani ya kukaribisha wageni. Wakajua chimbuko la Nyerere lilikuwa wapi. Makata alipokwenda kutuendesha Dembela kufukuza wakoloni. Nyinyi watoto. Tena nyinyi mnapiga piga maneno, ho sijui mama vipi. Vuja hapa, ho mama kwani weka jala mjini? Kaambia jala nimeliweka kwa sauli yangu, kwa kujua kumbukumbu yangu ya ujana wangu. Tulikuwa tunasherekea wapi? Tumevaa rubega, blanketi huu begani, shuka huu begani, hakuna kuvaa kama vile umevaa. Kuna. Na nchi ilikuwa shwari, nchi ilikuwa upepo hata upigi. Ndio kumalizika nguo ya uhuru inaingia. Na mtu aliyopandisha alikufa, alikuwa anaitwa Nyamini. Mitaro kwani wakaweka hapa? Wangeweka mitaro ikazunguka, sio uende yote ishie hapa hapa. Kwani ingekuwa sifanyi hivi hapa, ingekuwa kuja kupiga picha, si ingekuwa ni bahari. Padri akawaambia hapo hapo wamejengeka, ilikuwa ni shule yenu. Akawaambia mnipe eneo ili watengenezee, wakakataa halmashauri. Hapa naye akasema nimeleta kipindupindu, nikamwambia mimi sikuleta kipindupindu, nimeleta kumbukumbu ya Nyerere. Nilikuwa town council. Uliposikia kwa kuwa mfanyakazi bora wa kwanza ni mimi kwa Mwinyi. Mfanyakazi wa pili ni huyu mama mwenye nyumba alikwisha fariki. Full stop. Kuna tena mfanyakazi wala hela tu ziko mfukoni. Semeni sasa. Nyinyi mnakula hela tu iko mfukoni, mnajua uzembe wenu. Hamjui urembo wa nchi. Mwingekuwa mnajua urembo wa nchi hapa pengekuwa ni pazuri mno. Watalii wanakuja wanatazama hapa Nyerere alianzia na wakapata na tarehe zake. Haya ni kama kumbusho ya kuingiza hela hapa, lakini wamewacha. Kwa sasa mimi naingiza jalala hapa, mlikuwa mnaingiza hela, si walikuja hapa kunifuatilia kwa nini nimeweka jalala mjini? Kaambia kumbukumbu yenu hapa ingekuwa ndio kianzo cha Dembela kupanda ilianzaje, ilikuwa mwaka gani na kulitokea nini? Mvua ya uhuru.
Sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 kifungu cha 132 inasema kila mwananchi anayo haki ya kuwa na mazingira safi na salama na ya kiafya. Lakini kwa wakazi wa kata ya Kitaji hali ni tofauti, kama anavyobainisha diwani wa kata ya Kitaji aliyemaliza muda wake pamoja na wananchi.
Kwa hiyo tunaishi katika mazingira kwa kweli ya shida, wakaaji wa eneo hili wa shida, kama unavyoona maji sasa hivi mpaka sasa hivi yako kwenye mitaro, wakati maji huwa sio kawaida yake kukaa kwenye mtaro. Kwa ujumla maji ya hapa yanahamika na watu wanaweza wakaishi, ili mradi tu mitaro inayopeleka maji ziwani iwe wazi. Mitaro inasababisha kuziba kwa sababu njia ya kuyapeleka maji ziwani kuna karavati ndogo sana kiasi kwamba maji yanapotoka juu Yanakuja na takataka mbalimbali, machupa, nini, kila kitu. Kwa hiyo ile mitaro inakuja sasa, kile kikaravati kinakuja kinaziba pale kwa sababu ya uchafu unaohama. Maanake maji haya ya Kitaji yanatoka sehemu mbalimbali, uwanja wa ndege, ofisi za uwanja wa ndege, Nyasho, nani, kliniki, yote yanakusanyika kuja hapa. Sasa yanakuja kwa wingi kwa wakati mmoja, lakini njia ya kuyahamisha hayo maji ni ndogo. Asilimia kubwa, hata ukienda katika kituo chetu cha afya, waathirika wa bwawa hili kwanza malaria, UTI, watu wana magonjwa yote yanayotokana na wadudu, kwa sababu kila aina ya wadudu hapa ipo na kila aina ya wanyama wa hatari. Kuna majoka, kuna makenge, kuna kila aina ya kitu kama unavyoona, maana ni pori. Kuna kipindi tulipewa, halmashauri ya mji ilitoa shilingi milioni 5 kulirekebisha hili bwawa. Tulilisafisha likawa safi, yani likapendeza kila njia, hata maji yakija yalikuwa yanateremka tu. Tunaona kwamba watu yakifika mambo ya kuhama, watu wanahama, kiangazi kikija watu wanarudi. Sasa imebidi tukubaliane na mazingira, lakini kwa kweli tunaishi katika mazingira ya ajabu sana hapa. Yaani wewe hata uwezi ukaniuliza kwa sababu na wewe unajionea. Mpaka sasa hivi ukipita hili barabara la welfare hili, pale chini maji yako machafu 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 yamegandamana, yana harufu, halafu yana mazalia ya mbu. Ukiangalia tu naona mbu wamezaliana kwenye maji machafu hayo. Sasa watu wa hapa wote wanaathirika na magonjwa aina yote ya aina ya wadudu, maana linakusanya kila kitu. Maana elewa kama dampo. Sasa dampo linakusanya kitu vingi. Kwa mfano sasa hivi miaka ya nyuma walikuwa wameshazuia kabisa kabisa kwamba hakuna kutupa taka katika eneo la Kitaji. Na hali ilikuwa nzuri tu, ilikuwa imependeza, hata harufu tulikuwa tuisikii. Lakini sasa hivi tena hawa wanaofanya usafi magereza, takataka zote zinaletwa Kitaji. Yanayotoka katika kata zingine kama Iringo, takataka zote zinaletwa Kitaji. Zote sasa hivi, kwa mfano hapo karibu na Nyerere Road kuna dampo. Yaani dampo, yaani takataka. Hapa karibu na Welfare kuna dampo. Sasa hapa sisi ile harufu mwishowe, hata harufu nzuri tulishaisahau, maana yake huwa tunaona kama ni harufu ya kawaida kwa sababu ya kila siku tunaisikia. Sasa hata ukienda kule kukwambia hivi harufu gani hii, unasema ah, mbona mimi naona ni vizuri tu kwa sababu ya mazoea, lakini hali ni ya kutisha. Maana hapa kila kitu, yani kila aina ya takataka ni Kitaji hapa, na wanaishi watu na viongozi wanaona, maanake wanapita barabara la Mkendo. Hili ni barabara kubwa, kubwa katika mji huu. Hakuna asiyepita hili barabara, hata awe mkuu wa mkoa, awe nani, awe RPC, wote wanapita hii barabara na wanaona mazingira haya, lakini sioni mtu anayejishughulisha na.
Baba, natamani kujua unahisi ni kwa nini serikali haijishughulishi na hilo dampo na wanaliona kila siku?
Labda mimi nahisi kwa sababu na mimi ni mlengwa, labda kwa sababu labda hauoni umuhimu wa sisi labda kuishi, kwa sababu kama mtu unaona kwamba anaishi katika maeneo hatarishi na wewe unamwacha hivyo hivyo, si maana yake ni kwamba yani huoni thamani ya maisha ya uhai wake, kwamba litakalotokea na litokee. Tunaogopa kitu kimoja, unafahamu, walio wengi, yani watu wema, mara kwa mara ukiwa mwema na mfuatili unayehitaji haki zako mara kwa mara, huwa mara kwa mara wabaya kwa viongozi, utazoa ubaya. Kwa hiyo watakutafutia ajali ya aina yoyote. Kwa hiyo sisi huwa tunaona litokee jambo ili kusudi huyo aliyepewa mamlaka na serikali kusimamia hiyo kazi, hiyo shughuli, yeye mwenyewe ndio aathirike. Kwa sababu kama ni kupeleka taarifa hizi, tumepeleka kila sisi, kwa mfano kila kikao chetu cha hapa kinapokuja lazima tupeleke shida ya hapa. Kila watu wanapoingiliwa na maji majumbani, mpaka sasa hivi watu maji yamo ndani, lakini hamna mtu anayejali.
Kuna mvua ilikuja juzi juzi hapa, si mnaona maeneo, mnaona hii miti yangu hii. Mvua ilikuja hii ya juzi ilipokuja ya kimbunga, iliangusha hata mazao yangu, miti yangu, kila kitu, kila kitu, na nyumba zikapeperusha zote. Angalia hii nyumba ya ujirani hii, lilitoka fungu lililosemekana kabisa kwamba fungu hili la kufanya nini, la kuhudumia wananchi, wajengewe, wafanyiwe kila kitu, lakini unaona hii nyumba mpaka sasa hivi iko hivi. Makisio aliyopewa yeye anavyosema amepewa mabati 20, lakini mbao hamna, hakuna kitu. Hayo ni jinsi gani, jinsi tunavyo wananchi, jinsi gani wanavyoonekana na uongozi. Tuchukulie uongozi, maanake sio wageni na wameshatembea wote, wameshafika hata viongozi, hata mkuu wa mkoa amewahi kufika maeneo haya nayajua, lakini mji uliopata huduma angalau ni mmoja tu uliopata huduma angalau ya kuridhisha. Mwingine huyu hapo utaona mkipita kuna nyumba moja hapo mpaka sasa hivi mabati yake yako chini, amepewa mabati naye sijui 20 na kitu anavyosema, lakini akaambiwa mambo mengine ajifanyie, na ni masikini na hawezi. Na mwenye nyumba yule ni mama mzee, alishaenda kutibiwa mgonjwa hapo alipo pale, yuko kijana wake tu. Sasa kwa hiyo mazingira yetu haya sasa tunaona hata shida zetu hizi tunashindwa hata sisi viongozi kuzipeleka mahala fulani, kwa sababu tunawaleta viongozi wanajionea na hawatekelezi. Sasa nitafanyeje? Hayo matokeo yake sasa inabidi basi litakalotokea na litokee.
Wakati wa mvua tumekuwa ikipatwa athari kubwa, maji yanajaa pale, na mwisho wa siku imeenda limebadilika, limekuwa dampo. Yaani kuna bwawa na dampo katika eneo moja, ambalo dampo na bwawa hilo tumefanya kila jitihada za kuweza kulinusuru, kuliondoa, lakini washauri na wataalamu wamekosekana kuonyesha uzalendo kwa watu wa Kitaji na wakazi wa Kitaji kwa ujumla wake. Bwawa hilo la Kitaji lilitengenezewa mitaro ya kuweza kuondoa maji katika bwawa hilo na kupeleka ziwani. Lakini kama ninavyozidi kuendelea kuwalalamikia wataalamu wetu, walishindwa kuwa na ushauri mzuri na maelekezo mazuri. Matokeo yake kipindi cha mvua kubwa imeonekana maji yakitoka ziwani na kurejea hapo Kitaji, kitu ambacho kimepelekea hadi sasa bwawa hilo limeshindwa kuondoka. Lakini pia miundombinu inayoendelea kutengenezwa kwa sasa bado inaelekezwa hapo hapo. Mwisho wa siku mvua zikinyesha, wanaoathirika ni wakazi wote wanaozunguka hilo bwawa. Lakini mwaka 2023 nikiwa diwani nilijitahidi kuomba pesa manispaa kwa ajili ya kulifanyia usafi na kupunguza kadhia mbalimbali ikiwepo taka, magugu, lakini pia na machaka yaliyoko pale ambayo yanaficha wahalifu. Tulipata fedha, tulifanya usafi na eneo likawa zuri na safi la kuvutia. Lakini kulingana na watu ambao wanazunguka eneo hilo na wengine wakiwa na asili ya masuala ya kiitikadi, ilifikia hatua kukata mirija na uwezesho wa kuendelea kulifanyia usafi bwawa hilo kwa sababu za kiitikadi za vyama vya siasa. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika, kila jambo la maendeleo kwa kifanyika Kitaji lazima likakae kwenye kamati za siasa na kuhakikisha panafelishwa, lakini washindwa kujielewa tu. Pale walikuwa wanifelishi mimi, isipokuwa kuna jamii kubwa ambayo tukienda kwenye uhalisia wakipiga kura wapigi kwa Golden tu, wanawapigia na wao pia. Sasa kinachoendelea pale Kitaji, tusipopata watu wazuri wazalendo wenye kuwa na uchungu na utu wa watu, badala ya kufanya usafi, kuboresha miundombinu ya bwawa la Kitaji, tutabaki kuangamia na kuwa na kilio kisichokuwa na kikomo. Ushauri wangu kwa serikali, kama watakuwa wasikivu na wazalendo kwa nyakati hizi, wanapaswa kutumia wataalamu wa ndani, wa nje na akili za kizalendo kuweza kuliondoa bwawa hilo katikati. Limekuwa ni aibu. Hapo ndio katikati wa mji wa Musoma. Kiutaja mji wa Musoma ukosi kuitaja kata ya Kitaji. Na lipo pale kuna mambo mbalimbali yanafanyika. Kuna wadudu wadhurifu, wakati wa mvua wakazi hawapati amani ya kuishi, lakini pia hata kwa sasa pasipokuwa na mvua pameonekana ni sehemu ya vibaka kujificha wakifanya uhalifu mbalimbali na kukimbilia pale. Niombe tu na nitoe rai, serikali iwe sikivu, wakuu wa idara wawe wasikivu, na mamlaka zote ziliangalie kwa upana bwawa hilo la Kitaji. Kwa sasa tunaenda kurekebisha kujenga barabara la Shabani.
Ni vizuri miundombinu yote iliyopo kwenye barabara ya Shabani sasa inyoke moja kwa moja kuelekezwa ziwani na sio tena kwenye bwawa hilo. Na niombe tu viongozi wengine wote, bwawa hilo lifanywe kila namna. Kulikuwa kuna uwezekano wa kuomba kifusi uwanja wa ndege likazibwa hilo bwawa, ukatengenezwa mtaro mkubwa katikati ambao ulikuwa unapokea maji kutoka maeneo mbalimbali na kupeleka moja kwa moja ziwani, kulikoni kuliacha jinsi lilivyo, ambalo kwa namna ya kipekee ninavyoona litazidi kuwa na athari kubwa kwa wananchi wa kata Kitaji. Athari za kiafya zinazotokea pale Kitaji ni nyingi, ikiwa ni pamoja na malaria, ugonjwa wa malaria usioisha, lakini pia kuna kichocho, lakini pia pale kuna wadudu kama nyoka, nge, mtandu ambao kwa hali ya kawaida ukiwaona lazima ukose amani, lakini ukikaa bila kujua mazingira yale wanaweza kukung'ata na ukapoteza maisha. Lakini pia kuna athari nyingine ya harufu mbaya ambayo inasababisha matumbo kuuma, kuhara, kuugua vidonda vya tumbo, hata UTI inapatikana pale Kitaji. Athari zingine za kijamii zinazojitokeza pale wakati wa mafuriko, nyumba za wakazi huharibiwa na maji, mali zao, thamani za ndani zinaharibika. Lakini pia maji yanapokuwepo mengi pale inarahisisha wadudu au waadhirifu kuingia ndani ya nyumba kwa haraka. Lakini pia panatumika kwa watu wenye akili tofauti wanaotoka maeneo mbalimbali, wanatupa mizoga pale, wanaweza wengine wanaotoa mimba wanatupa mule, wanatupa vichanga, watoto wachanga. Kwa hiyo kuna athari nyingi za kijamii mbali na hii kubomoka kwa nyumba, vitu vya ndani kuharibika na vitu kadha wa kadha, ni kupoteza amani, matumaini na misingi ya maisha ya mwanadamu ya kila siku. Nitumie fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari wa ITV kwa kuibua swala hili, kulifuatilia kwa kina na kuhakikisha wanasaidia kupaza sauti za watu wa Kitaji, dunia ione, serikali kama ilikuwa imefichwa iweze kulipata ili kwa kutumia vyombo vya habari, lakini na maeneo mengine pia. Na niwashukuru sana watu wa Kitaji ambao wanaendelea kupaza sauti bila kujali itikadi. Mungu awatunze, Mungu awabariki sana, na tuendelee kushikamana. Kitaji ni ya wananchi wote, Kitaji sio ya chama cha siasa.
Kila mwaka nyumba takribani 200 hadi 300 huzingirwa na maji katika eneo hili, huku chanzo kikitajwa ni uwepo wa dampo na bwawa hili.
Kweli nikafungua, tukakuta maji yameshaanza kuingia ndani ya nyumba, tukakimbia.
Lakini leo hii maji yamekuwa ndio hivyo, mvua ikinyesha kidogo tu maji yanakuja. Alafu na miundombinu ya daraja pale, barabara la Mkendo zamani kwa imetengenezwa, lilikuwa limechimbwa vizuri, maji yalikuwa yanasafiri kwenda ziwani. Lakini sasa hivi ile daraja limezibwa na yule jamaa aliyojenga gorofa pale hajaachia nafasi ya maji kupita kwenda ziwani. Kwa hiyo naomba hata serikali pia ifuatilie huu mtaro mkubwa wa maji unaotoka kwenye bwawa kwenda kule. Wakati wa kiangazi maji huwa yanakauka kabisa, watu wanaweza kukatiza hata hapo, lakini sasa hivi wakati wa mvua inakuwa ni shida, mbu wengi, vibaka pia wanakaa kwenye majani huko, watu wamekimbia miji yao, maji yanajaa mpaka ndani. Kwa hiyo tuliomba serikali iweze kufanya utaratibu wa kufikiria kitu ambacho ni kizuri cha kujenga kitu kama stendi au soko, ingependeza zaidi. Naona hata mama jirani yetu hapa amenyanyua mjengo mzuri sana. Kwa ina maana serikali inaweza kaona mfano hapo na ikatengeneza barabara nzuri, wakaleta na watu wakafyeka ile bwawa majani pakapendeza. Ukiangalia upande wa pili kuna wale jamaa wa maji taka wale wa China. Wameboresha kule, pamependeza sana. Wameweka moram, wamejenga maofisi yao na kumependeza. Kwa hiyo ina maana kwamba haitashindikana kama serikali ikiamua hata siku moja tu kazi itafanyika. Kwa hiyo naomba viongozi waliko ngazi za juu watusikilize na vile vile mtutembelee mara kwa mara muone shida tulizokuwa nazo. Na imani hapa tunaweza kutengeneza uwanja hata wa mpira, watoto wakawa wanacheza mpira. Michezo ya kiserikali kwenye masherehe tunaweza tukapata nafasi watu wakaja wakacheza hapo na matangazo mengine, na tukawa na vibanda vya soko pembeni. Baada ya kweli dampo, ina maana kwamba watu wengi walikuwa wanaishi jirani na dampo, vitu vyao vimeharibika na maji. Kwa hiyo sasa hivi wengine hawana hata makochi, yamelowana na yameoza. Na wamehama miji yao, wako kwenye nyumba za jirani ambapo maji hayajafika. Magonjwa lazima yawepo kwa sababu mbu wanakuwa ni wengi. Tunapofika jioni bila kuchoma dawa ya mbu, ina maana wewe unaumwa na mbu kila wakati.
Na malaria haziishi kwa ajili ya dampo hilo hapo.
Uzembe uko wapi?
Uzembe ni kwenye viongozi wa kata, madiwani, wenye viti, ni vitu ambavyo nilikuwa navipigia kelele mara kwa mara. Na imani kwamba serikali ni sikivu, inaweza ikafanya mambo mazuri tu. Nafikiri tu serikali ipange bajeti ya hili bwawa. Kwanza hata ukiangalia hapa hili bwawa nyasi ni nyingi, kenge ziko humo ndani, unaona. Usiku vibaka wanapita huko chini. Na matukio yametokea hapa, kuna mtu alishawahi kubakwa akaingizwa kwenye matete hapo. Mpaka fire ikaja, watu wakazunguka, lakini hawakuweza kuwapata vibaka, wakawa wameondoka. Kwa mimi nafikiri naomba serikali tusaidie mambo ya usafi kabisa hapo.
Je, mamlaka za serikali za mitaa wanalifahamu hili? Wenye viti wa mitaa, madiwani wanasemaje?
Kila masika yanapoingia, bwawa hili huwa linaleta shida sana kwa wananchi. Mara kwa mara huwa wanahama katika eneo hili la kiangazi, wanarudi. Lakini kuna njia ambayo vile vile mheshimiwa nani mbunge wa jimbo letu hapa, baada ya kuwa tumempelekea taarifa za tatizo hili, alitafuta wataalamu wa kulirekebisha namna ya kulifukia hili bwawa, lakini ilionekana jinsi lilivyo, muundo wake ni kama wa bakuli hivi. Pale juu chini, yani urefu wake wa chini unalingana na urefu wa ziwa. Ukiziba ukinani kuyatoa kabisa maji na kuyaondoa hapa sio rahisi, isipokuwa kuna njia ya kuyapunguza, na ndipo tumekuwa tukifanya hivyo. Kila masika yakifika, maji yanapunguzwa, yanaenda ziwani, yanabaki kiasi kulingana na level ya ziwa. Lakini kwa kipindi hiki cha kama mwaka huu hasa imeshindikana, kwa sababu mitaro ya kupunguza haya maji kuyatoa hapa kwenye bwawa na kuyapeleka ziwani, mitaro yote imeziba, na tumejitahidi sana kuwaelekeza, lakini kwa mazingira yanayojitokeza ni kwamba viongozi wapya wanapokuja katika ofisi ya mkurugenzi wa mji huwa wanaona kama ni vituko tu kuyaondoa haya maji, huwa wanaona kana kwamba ni jambo ambalo haliwezekani, lakini ndivyo sisi wenyeji wa hapa tumekuwa tukilitumia. Sasa kwa ujumla, kwa sasa hivi mitaro imeziba, na mimi taarifa zote hizi kila linapotokea kwanza tunazijadili katika kikao chetu cha ODC hapa, tunapeleka kwa mkurugenzi, lakini hamna hatua inayochukuliwa mpaka sasa hivi.
Bwawa hili limekuwa kero kubwa miaka mingi na sijui ni kwa nini halijapata ufumbuzi. Nikiwa kama diwani ambaye nimeapishwa majuzi, na naomba kwa kushirikiana na manispaa ya Musoma Mjini, kwa kushirikiana na mbunge wa Musoma Mjini Mgore Miraji Kigela, naomba tuliangalie kwa umakini bwawa hili, kwani limekuwa kero kubwa sana kwa wakazi wa Kitaji. Ndugu waandishi wa habari, bwawa hili tunaweza tukalibadilisha likawa sio tena kero kwa wananchi wa kata ya Kitaji. Hivyo niombe katika uboreshaji wa manispaa yetu wa Musoma, mji wetu, tuweze kulizingatia bwawa hili ili liwe, kwa sababu linapatikana katikati ya mji, aidha libadilishwe matumizi na lisiwe bwawa, liwe sehemu ambayo linaweza likawa kivutio, linaweza likawa soko, hasa masoko ya usiku. Ukiangalia tunaenda kubadilisha mji wetu unakuwa mji ambao ni wa kitalii. Tuendelee kuboresha haba masoko ya usiku, wakazi ambao wanapatikana maeneo haya wao wanafanya biashara zao hadi wakati wa usiku, hilo linawezekana. Vile vile tuboreshe miundombinu inayozunguka bwawa hili, sasa mitaro ambayo inakuwa inapitisha maji katika makazi ya watu, tuende kuzibua mitaro hii, na pia tuweze kuboresha mazingira ya miundombinu ambayo iko chini, ambayo ikisababisha maji kutuama. Wamegeuza kuwa dampo kwa sababu limekuwa ni eneo lililosahaulika, yani tuseme kwamba limekuwa ni eneo damdi, halifuatiliwi. Kwa hiyo nimeona sasa mimi nikiwa kama diwani wa kata ya Kitaji nianze kuweka mikakati thabiti kuzuia wananchi kutupa uchafu katika eneo hili.
Na kuweka mikakati kutunza mazingira ya ile bwawa na kubadilisha ili lisiwe sasa ni dampo, na tuweze kufanyia mkakati sasa kulitengeneza bwawa hili kuwa sehemu ambayo ni safi na sehemu ambayo inaweza kutumika kwa manufaa ya wananchi wa kata ya Kitaji.
Kila mwaka nyumba takriban 200 hadi 300 huzingirwa na maji katika eneo hili, huku chanzo kikitajwa ni uwepo wa dampo na kuziba kwa mitaro inayotokana na kujaa uchafu unaosababishwa na dampo ambalo awali liliwekwa na wananchi kwa lengo la kuziba maji yaliyotwama baada ya mvua ya Uhuru kunyesha mwaka 1961, kama anavyobainisha meneja wa TARURA wilaya Musoma, huku wananchi wakishauri nini kifanyike.
Mtaa wa Kitaji kama mnavyosema kwamba barabara mitaro ni midogo, mitaro sio midogo kama mnavyosema. Kitaalamu ni kwamba eneo la Kitaji ni eneo ambalo lilijaa maji kutokana na mvua za Uhuru mwaka 1961 according to history. Eneo lile ukiangalia level za eneo la Kitaji, kwa maana bwawa la Kitaji na ziwa ni almost the same, nalingana. Mvua zinaponyesha maji yanatoka Kitaji kuelekea ziwani, lakini anapofika level fulani maji yarudi tena Kitaji kutoka ziwani. Kwa hiyo maji yanakuwa yanacheza eneo lile. Kwa maana ya mifereji, mifereji inatosha, lakini ukiangalia katika hali ya kawaida kwenye uhandisi kwa ngazi ya level ni kwamba miji ya maeneo yale ya Kitaji jengwa siku nyingi. Kwa hiyo miji iko chini, barabara ziko juu. Ndio sababu yani inaonekana kama maji hayaendi, lakini maji ni kwamba yanaenda, na kila baada ya mvua kwa zimeweza kunyesha, maji yanapokuwa mengi yametuama, yanakuwa yanatoka yote na kubakia kwenye mifereji husika. Mkakati uliopo tunategemea kupata mradi mkubwa wa taktiki katika barabara ile ya Mkendo na Shabani, na ile barabara ya Mkendo na Shabani ndio barabara kiungo cha kati ya Kitaji na eneo la Ziwa Victoria. Kwa hiyo kwa utaalamu uliofanyika pale kwa maana ya survey, geotechnical na levels zilizochukuliwa, tunaamini zitasaidia kwa kiasi kikubwa zile structure ambazo zitawekwa Mkendo kutoa maji haya na kutapata tena usumbufu wa maji kwa mitaa ya Kitaji. Lakini pia tuwashauri wananchi wanaozunguka bwawa la Kitaji kuacha kutupa taka bwawa, wanazuia maji kuingia na kutoka, kuweka taka kwenye njia za maji.
Kitu kikubwa ni kupanua ile nani lile karavati, au badala ya kuweka karavati la kusukuma kupeleka maji ziwani, liwe kama daraja ambalo linapeleka maji kwa wingi. Lakini sasa hivi kale ni karavati ambako yani circumference yake nafikiri hata ni kama mapipa mawili tu hivi. Sasa maji yanapokuja kwa force yanakuja yamebeba kila aina ya uchafu kutoka kule juu, inaziba. Lakini kama kungekuwa kama kadaraja, maji yote yangekuwa yanateremka yanakwenda moja kwa moja ziwani. Maombi si hayakomi, ingawaje hayana mrejesho, lakini tunaendelea kuomba ili naomba yani dawa ya kulipunguza hili, kulifanya katika mazingira mazuri ya ambayo watu wakaishi vizuri katika eneo hili. Hili bwawa ile njia ya kuyahamisha maji kuyapeleka ziwani ipanuliwe iwe daraja badala ya kuweka karavati. Tatizo la hapa litakuwa limeisha kabisa, kwa sababu tumewahi kufanya utafiti huo, kwa sababu tulikuwa na mkuu wa mkoa Zerote Steven kipindi fulani tulilala hapa tunalizibua naye, si kwenye ile hoteli ya Mlima Mkendo pale kuna karavati ambako ndio huwa kanapunguza maji ya kwenda. Sasa ukikuta pale kalishajaa matakataka, lakini wa kuondoa hayupo. Sasa serikali tunaiomba mimi ili njia ya kupunguza maji kutoka bwawa la Kitaji ipanuliwe au zitengenezwe njia nyingi za kuyadivert maji badala ya kuyaroketi kuja Kitaji yaende ziwani moja kwa moja. Kwa mfano yanayotoka barabara la Nyerere Road yapitilize moja kwa moja, kwa mfano kama ni Shabani na Makongoro huko yatafutiwe njia yaende ziwani. Haya yanayotoka uwanja wa ndege yatoke na yenyewe moja kwa moja yateremka na barabara la Majita Road yachukue njia ya moja kwa moja yaende wapi? Ziwani moja kwa moja, kulikoni yakifika pale yanajikunja yanakuja Kitaji hapa. Maana hii imekuwa kama store ya maji, na maji yanayotembea yanakuja na kila aina ya uchafu, mizoga ya mbwa, mizoga ya kila kitu iko Kitaji hapa. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kwamba mwishowe sisi hata pua zetu harufu chafu tulishaona kama harufu safi tu, manake Kila siku unaifili kila siku, imeshakuwa na mazoea na hali zetu, lakini tunaiomba serikali, na sisi ni binadamu tunaohitaji angalau kujisikia vizuri kama wanavyojisikia wenzetu.
Kama serikali na ufahamu kumwenzi baba wa taifa, waboreshe hili eneo, unaona, waseme kwamba hapa ndipo rais wa kwanza alikuwa akifanyia mikutano yake ya kwanza kabisa, unaona. Yeye naye pia tungelimuenzi, unajua. Alafu sasa wakifanya namna hiyo basi waweka hata stendi ya taksi, magari madogo madogo, bajaji, kuliko kwenda kupaki kwenye mashule kule. Unaona? Sinapendeza. Haya maji ya hapa Kitaji yanajaa ni kwa sababu mitaro nayo inaingiza mengine. Unaona? Sasa wakiziba haya mitaro ya kuingizia hapa labda tutasalimika. Na hii mitaro nayo nani itengenezwe iinuliwe juu. Sasa hii mitaro ya chini unaruka, hata mtoto mdogo anairuka, mama mvua ikija na maji yote yanakuja yanapitia hapa. Kwa hiyo sisi huku tunaathirika. Uzembe ni serikalini bwana. Maanake sio la leo, mpaka sasa nazeeka na vijukuu. Bado binti mpaka leo. Aisemi kuboresha hapa, nafikiri serikali ingeweka nguvu tu pale, wasombe manani washindilie kabisa kabisa painuki. Kwanza ni kumbukumbu. Unaona, kumbukumbu yenyewe ni kwamba rais wa kwanza ndipo alikuwa anafanyia mikutano. Unaona, kwa hiyo ni kumbukumbu moja nzuri tu. Mika kiuhalifu kwa sababu vibaka ndio maskani yao humo. Watu wanaiba huko, wanabomoa, wanaiba vitu, wanakuja kuficha huku. Haya, huu mtaa huwezi ukapita saa 5 hapa unakamatwa. Unaona, vibaka wanatokezea humo humo. Linatuathiri mpaka sasa hivi kwa sababu mbu ni kwa wingi, ndio zalio la mbu hapo. Zikishazaliwa huko tunagawia na wengine huko. Umeona? Hiyo ni athari moja wapo, kwa sababu malaria kwa watoto ndio hivyo tena. Kwa wakubwa ndio usiseme. Alafu bado na haya matete yameota hivyo, vijana ndio hivyo tena, wanakamata mabinti wanaingiza mwenye maana, hata we mama mzima unakamata unavutiwa huko. Umeona, nayo ni athari. Kwa hiyo ni kama vile limeweka kama mahasi fulani hivi. Umeona? Na hivi sasa yameota namna hiyo, mbu kwa wingi, malaria tukauki, kuhalisha vipindupindu, na kama kipindupindu kikitoka, huu mtaa ndio wa kwanza kushika.
Lakini swali ni je, kwani mamlaka hazipo? Hazihoni hili kama tatizo? Je, sheria ya mazingira si ipo? Kwa nini haitekelezwi? Mamlaka za serikali zinalijua hili, na je, hatua gani zimechukua kuwanusuru wananchi wa eneo hili?
Tunalo dampo letu hapo Kitaji, lipo katikati ya mji. Kwa kweli hali sio mfano mzuri na halijakaa katika mazingira rafiki, lakini lile ipo mpango uko nyuma ulikuwepo. Kwa sasa hivi tunakwenda tukuhuisha, ambao eneo lile ni eneo la kimkakati sana. Moja, tunaweza kupata wawekezaji, lakini la pili kwa sasa kama serikali wanamalizia kufanya upembuzi pale yakinifu, lakini waje pia na mawazo ya kitu gani bora na cha kisasa kitakachokuwa na manufaa kwa wananchi, lakini kitakacholeta matokeo kwa serikali. Kwa hiyo moja ya eneo la kimkakati ambalo tunakwenda kulisimamia na kuboresha pia ni dampo letu hili. Mpaka sasa hili jambo limeshaanza kufanyiwa kazi na watu wa Wizara ya Mazingira wanaendelea nalo, lakini kubwa kama serikali tunaona na tunajiridhisha kwamba eneo hili kama tukilifanyia kazi litakuwa lina tija na matokeo makubwa kwa wananchi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba serikali tumelichukua hili kama sehemu ya kipaumbele na tumeshaanza kulifanyia kazi. Maoni na mawazo ya wananchi ni mazuri, tunayapokea, na kikubwa lazima kwanza tupate ushauri wa wataalamu. Wanachoshauri, je, iwekwe garden au wengine walienda mbali zaidi, unaona ni eneo ambalo tunaweza tukaweka supermarket kubwa, lakini unaweza kuweka pia structure kubwa ya uwekezaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa sababu wataalamu wanaendelea kulifanyia kazi, Ni imani yangu watakuja na kitu ambacho kitakuwa na tija pia kwa maslahi mapana ya wananchi kiujumla.
Je, mpango gani uliopo kwa sasa katika kuboresha eneo hili la Kitaji na mji wa Musoma kwa ujumla ambao mandhari yake kwa sasa si vutivu kwa wananchi?
La kwanza, wana Musoma wote tukubaliane kwamba tunataka kurudisha hadhi na heshima ya Musoma kama ambavyo ilivyokuwa huko nyuma. Kwa kila mmoja akae kwenye utayari wa mindset yake kwamba naye awe sehemu ya kuboresha na kulinda mazingira ambayo yanayotuzunguka. Matarajio naamini kwamba tukishakaa kama serikali tutaanza taratibu, lakini mwisho wake ni kuhakikisha kwamba Musoma yetu inaendelea kuwa ya mfano katika mazingira. Musoma yetu inaendelea kuwa ya mfano katika kuhakikisha kwamba mandhari yanavutia, lakini na kutengeneza maeneo ambayo mtu anapoingia ndani ya Musoma ajue amefika kwenye manispaa ambayo mazingira yake yanashawishi, yana haiba na yana mvuto. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa kushirikiana kwa pamoja na wadau mbalimbali kama nilivyosema, natoa rai na natoa wito waje tushirikiane na tushikamane katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri, mazingira bora ambayo kila mwanamsoma ajivunie na wananchi wote wawe wanafurahia. Kuboresha mji wetu utaambatana pia na hata hii miradi mingine ya kimkakati tuliyo nayo. Ukamilishaji wa uwanja wetu wa ndege, maanake itakapokamilika watu wakiwa wanaingia na kutoka, lazima tuwe na mahala ambapo hata wageni wetu wanaweza kwenda kupumzika na kupata vinywaji baridi, lakini kuendelea na huduma nyingine wakati wanaingia au wakati wanasubiri kutoka nje ya Musoma. Lakini na miradi mingine ile ya kimkakati kwa maana ya stendi ya Bweri itakapokamilika, ni stendi ya kisasa, stendi ya mfano na ni stendi ya mkoa. Imani yangu kwamba watu watakapokuwa wanaingia na kutoka, basi wawe na sehemu ambayo inayovutia, ya kisasa na inayoendana na hadhi ya manispaa yetu.
Ripoti maalum imemulika na kuonesha yanayoendelea kata ya Kitaji. Sasa ni kazi kwa mamlaka kuona hili ni tatizo linalohitaji hatua za haraka ili kurejesha furaha na tabasamu kwa wananchi wa eneo hili. Ripoti maalum imefikia tamati. Ulikuwa nami mtayarishaji wako na mtangazaji wako Jacqueline Masinde, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki.